Hey, mambo vipi? Kwa majina wananiita Dully Pishi, mwigizaji, pia msimamizi na mwandishi. Tumerudi tena katika mada yetu ya biashara. Kipindi chetu kinaitwa Support Bongo Movie. Tuliongelea pointi mbalimbali, lakini biashara ilikuwa pointi kubwa. Kwa nini biashara? Kwa nini biashara ya movie? Lazima tufahamu. Movie kama movie, biashara yake ni biashara ambayo inahitaji utafute masoko. Masoko unatafuta vipi? Lazima ujue hii biashara wapi kwenye wateja wengi, wapi kwenye wafuatiliaji wengi. Kuna masoko mengi, lakini hapo nyuma, miaka ya nyuma ambayo iliyopita, soko ambalo lilikuwa linafanya vizuri lilikuwa ni soko la CD. Lakini kutokana na uvamizi wa kazi za kigeni, kwa hiyo biashara ikawa inayumbayumba. Yaani kwamba biashara iliingia dosari. Matokeo yake kwamba Watanzania wakawa wanashindwa kusapoti kazi za nyumbani. Lakini pia ilikuwa ni kama challenge kwa wasanii na kwa waandaaji pia na watengenezaji. Kwa sababu gani? Watu walikuwa hawafuatilii kitu cha kwao na walikuwa wanafuatilia vitu vya nje na Tanzania. Yaani tunaongelea masoko, tunaongelea kazi za nchi mbalimbali, hususani kama Korea, wazungu, Wahindi, Wafilipino. Lakini mashabiki hawa wakaacha kutazama kazi za nyumbani na kuanza kuangalia kazi za nchi nyingine tofauti na hapa nyumbani. Hii hali iliwaingiza watu katika stress sana, hususani waigizaji, waandaaji, maana wao ndo wapo katika hiyo sekta na wapo katika huo mzunguko. Kiukweli paliyumba, kiukweli palitokea vitu vingi ambavyo havikuwa vizuri, lakini maneno ya hapa na pale yalikuwa yanaongeleka, lakini uzushi wa hapa na pale ulikuwa umeongezwa. Lakini yote kwa yote kilikuwa ni kipindi ambacho kimepita, na sasa hivi tupo tena katika nyakati nyingine, na sasa hivi tupo katika masoko mengine tofauti na yale ambayo tulikuwa tunazoea zamani. Watu wengi wanafanya kazi, lakini hizi kazi biashara yake imekuwa tofauti na vile ambavyo watu wanapokea. Kwa nini? Kuna vitu vingi ambavyo vipo, lakini katika hivi vitu vingi ambavyo vipo, leo tutaongelea teknolojia, kwa sababu siku zimeenda, miaka imekatika, lakini pia teknolojia imekuwa. Na ndio maana leo tupo katika kazi za mtandaoni. Kazi za mtandaoni, watu wanafanya biashara zao kupitia mtandaoni, na hususani biashara za movie kupitia mtandaoni. Hii imekaaje? Lazima tujue.
Hii biashara ya movie mtandaoni kuna faida gani ambazo zinapatikana? Na je, hizi faida ambazo zinapatikana kupitia mtandao, je, hii biashara inalipa? Hicho ndo ambacho tutakujiuliza na hicho ambacho tutadiscuss. Usisahau kusubscribe na kufollow na kulike na kucomment. Tukutane katika mwendelezo unaofuata.